Wewe unakuja saa hii unaambiwa NSSF ukiwa unalipwa kama unakatwa 1000 unakatwa 2000. Kama ni 4000 2000 unakatwa 4000. Hiyo pesa inaenda wapi? Ndio hii vitu watu waangalie saa hii, muangalie vitu kama hizo. NSSF wewe unakatwa 4000, ukuwa unakatwa 4000. Hiyo ni pesa ya uzee na ifaidi hata ule mwenye aliretire, inafaidi mtu binafsi. Alafu mtu anakuja mahali hapa na wadanganya. Jameni, kwani hii serikali kazi yake ni gani? Hii serikali kazi yake ni gani? Mimi nauliza, president huyu ako kila mahali, anazunguka, si kwa uongo, anazunguka kila mahali. Lakini ukifuatilia vizuri, hakuna kitu huyu mtu anafanya. Sasa hii mtu ana retire, hakuna kitu anapata. Sasa hii mtu akikwambia sasa hii serikali imeongeza, unakata NSSF inaongeza aje na ni pesa yako? Hiyo 200 yenye ulikuwa unakatwa, kampuni inakuongeza 200 inakuwa 400. Sasa hii nikuulize, iko haja gani serikali iko tena inakuongeza ukatwe pesa? Wewe unakufa unaacha pesa. Hakuna mtu ataenda kucomplain ile pesa ya uzee. Unaambiwa tena unaongezewa tena pesa nyingine juu. Unaamka asubuhi unaenda kazi, huku unakatwa pesa yenye hata wewe mwenyewe hautaiona. Nikuulize sasa hii mtu mwenye ameretire tu juzi, tuseme kwa kampuni, sasa aenda kilema anataka ile pesa yake ya uzee, atapata hiyo pesa? Alafu bado inaendelea kuongezeka, kumaanisha vile miaka inasonga ndio wazee pesa zao zinaendelea kuongeza. Yaani mtu anang'ang'ana, anafanya kazi, anafanya kazi, unasikia mtu amekaa tu mahali kuongezanga pesa, kuongeza pesa. Huyu mtu akishakufa, hiyo pesa iko imeenda hivi, imeenda kwa mfuko ya mtu mwingine. Alafu Wakenya wanataka kuona hiyo, wanataka kuona huyu mtu wanampigia tu makofi. Sasa hii wewe unakuwa mgonjwa. Ile serikali ya Uhuru at least, hata kama unga ilikuwa juu, ilikuwa at least. Mimi naangalia kitu ya uzee, hii pesa ya uzee, hata ule askari mwenye anaenda kuretire anaongezewa pesa, ule mwalimu anaenda kuretire ana pesa inaongezewa. Then unasikia kwa hii pesa ukienda kuwithdraw ukiwa mzee, tena serikali inafaa ikate pale, utabaki na nini? Alafu mtu anazunguka wewe sana akidanganya watu. Alafu Waluhya wetu ni kubeba mikono na kusema hey, hii iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Yaani sijui ni friend, tulirogwa na nani Waluhya? Western tulirogwa na nani? Ndipo mtu anafanya hizi vitu zote. Kitu ya kwanza sisi Western hatuna share kwa serikali. Kitu ya pili, sasa hii NSSF ndio hiyo watu wameongezewa. Ukuje SHA ndio hiyo. Ukuje payslip. Ndio unakuja unafika kwa mshahara, hauna kitu. Hata ukifika kwa ploti kwa landlord, inaonekana tena inakuwa ni aibu kuambia landlord, sijapata mshahara. Maana umeogopa. SHA ndio hiyo SHA unakatwa SHA. Unakatwa affordable house. Unakuja unakatwa nini? NSSF imekuwa double. 1000, 2000. Ndio hiyo rent. Unasikia malandlord wanakujiwa. Malandlord zaidi wanakujiwa. Kwa kuwa nakatwa pesa ya nini? Wewe pia landlord anakuja anakuangalia wewe. Kama ulikuwa unalipa 3000 nyumba, anakuja anakuambia sasa utakuwa unalipa 4000. Hiyo 4000 ongeza sasa hiyo 4000. Serikali inataka kwa landlord pesa. Na yeye pia landlord anakuja anataka kuongeza pesa, aongeze pia yeye rent. Ukuje NSSF ndio hiyo. Ulikuwa unakatwa 1000, sasa unakatwa 2000. Ukuje SHA ndio hiyo, unakatwa pesa na hii pesa yenyewe uone. Ukuje nini affordable house unakatwa pesa, nyumba yenyewe utapata siku gani? Alafu unatuambia ati sasa hii ati serikali inafanya serikali ati Ruto anajaribu kuinua uchumi. Uchumi gani? Uchumi gani? Mtu anataka anapiga hesabu nyumba ya Kenyatta, nyumba ya Moi, nyumba ya nani Oginga Odinga, anataka jiongeze pale, aonekane sasa yeye ndio tajiri kuliko wengine. Alafu mtu anatembea Western, hata anazindua miradi. Miradi gani? My friend wa Kenya, tumieni akili, mtumie akili. Msipotumia akili, mjiulize, mbona Ruto sasa atembei sana, akizunguka akienda US vile alikuwa anaenda, atembei. Lakini hapa amekuja kuchukua vitu kukuwa rahisi. Yeye anachukulia kitu ikuwa rahisi, na Wakenya wanaona kama hii kitu iko rahisi na hii kitu ni ngumu. Serikali yeye mtu anaona vitu zenye anafanya ni rahisi, lakini ukiangalia ni ngumu.
Mimi nashindwa wale watu wenye wanaenda kuretire kama watakatwa hiyo pesa. Alafu watu huko Western waulize, mbona umeongeza NSSF kutoka 1000 imekuja mpaka 2000? Waulize kitu kama hiyo. Ndio amesema anakujia malandlord. Sasa sema malandlord, ani serikali inakata mpaka inakuja inafika mahali ameamua sasa ni kuingia kwa malandlord. Landlord akatwe pesa, na landlord akukujie, nimeongeza nyumba. Alafu unapata ati anaenda mahali watu wanapiga makofi, nyinyi ni wajinga kama kondoo. Mimi naambia wale watu wenye wanapiga makofi, nyinyi ni wajinga kama kondoo. Hakuna haja vile mtu anaweza kuwa anakuja ana round off. Anakuwa ana round off. Yeye anakuja SHA ameongeza, NSSF ameongeza, anakuja anataka kukutana na malandlord, anataka kuwanyoa, arudi anyoe malandlord, malandlord nao wakuja wakutane na wewe. Wakuja wakwambie sasa nyumba kutoka 2000 imekuja imekuwa 3000. Alafu unapata huyu mtu anaenda mahali wanampigia makofi. Wewe unafanya kazi, unang'ang'ana na kazi. Mbona mahali Ruto amefika ameanza kufanya hizi vitu. Wacha nikwambie, hata kama unafanya kazi jua kali, Ruto atakufuatilia vizuri. Utakuwa hata unatoka mjengo hivi, unapata kanji imesimama hapo. Si umetoka kazi, ushuru inaenda wapi? Hujui mahali inaenda. Alafu unapata mtu ako Western pale anaendelea kukampeni akikinyanyasa Wakenya. Alafu uongei, hata ukiongea unashtukia. Unashtukia sijui gani, unashtukia unashikwa, unaenda unanyongwa. Unashtukia sijui unafanya nini. My friend, heri tuongee ukweli kuliko kuongea uongo. Mimi hata nikichukua tu hii nini, naweza ongelea hii mpaka 1 hour, nichape 1 hour na nitoke niende. Lakini niambie Wakenya wakae wakijua. Sasa hii Kenya kumekaa ni mahali tumefika. Kenya si Kenya. Kenya imekuwa kama ni Kenya ingine tofauti. Sasa hii hata ukiangalia, mimi nikisema saa hii mpaka generation yenye tuko saa hii, unaona hata mwanaume tu peke yake akiona tu mwanamke tu anamsalimia, anafikiria anamtaka juu maisha ni ya Ruto. Hata tu mtu akusalimie tu uone dema anakusalimia, unaogopa juu maisha imekuwa ngumu kuliko hata ile maisha ya Uhuru. Alafu nakuja kuniambia serikali, mimi sikatai, lakini kitu najiuliza ni moja, kwa wazee unakuja unaongeza aje pesa ya wazee? Hiyo ndio kitu inaniuma saa hii. Mtu anastaka na anafanya kwa kampuni kazi, unakuja unaambia kutoka 1000 unakuja unaambiwa ni 2000. Hiyo pesa utaipata siku gani? Alafu mtu anatoka, mtu wenyewe anatoka anaenda anafanya kazi asubuhi. Hati watu kama hao tusiongee, hati tukiongea hati serikali inakuja. Mimi nauliza swali ni moja, inakuwaje? Na tena ule mtu anafanya kazi ni mtu mwenye unajiuliza hii kazi anafanya, unajua anafanya, mwita anampitia shida. Wewe pia serikali umengoja kumpitisha shida, tena atoke pale akuje landlord amekutana na landlord ampitie shida. Mpaka imefika mahali hata kuoa watu wamekataa kuoa, wacha tukae single, wanawake waendelee kuongezeka, wanaume waendelee.